Amekimbia hapa sitoki. Akatoa makao makuu ya usultani kutoka Oman akayaleta Zanzibar, na kaa na hapa hapa nione mtu anafanya mchezo. Ndo Waoman wakaja kwetu. Sasa leo nasikia hawataki siasa kwenye misikiti yao. Nasikia hawataki siasa kwenye misikiti yao. Waoman wakaja nusuru dini kwa vita Afrika Mashariki. Kwa nini wanapambana na ule mkataba wa Berlin Conference? Ili kunusuru kanisa ni lazima tupige vita Uislamu. Maneno vizuri. Lakini kubwa zaidi katika haya ni kwamba Ukristo ukawa ni dini ya serikali ya kikoloni. Na kwenda polepole. Ukristo ukawa ni dini ya serikali, mkoloni dini yake ikawa ni nini? Ni Ukristo. Ndiyo maana nimesema huwezi leo ukamtegemea Mkristo kuleta nusura katika nchi yetu. Kwa nini? Kwa sababu wakati kina Bilali Rehani wa Ikela wanapigania uhuru wa nchi hii, walikuwa hawana Mkristo. Mkristo Tabora waliyekuwa naye kwa ukaribu ni mzee mmoja tu, Galmano Pacha. Palikuwa hakuna Mkristo. Nyerere mwenyewe hotuba yake ya mwaka 85 akiwaaga wazee wa Dar es Salaam, Nyerere anasema nilikuwa mimi Mkristo peke yangu, kama alikuwako Mkristo ananisogelea ni John Rupia, lakini nilikuwa peke yangu. Wakanifungisha saumu saa 12 kichwa kikauma, nikamwambia Sheikh Ramia nataka kula kidogo, akasema hapana kula mpaka jua lizame. Anaeleza Nyerere Diamond Jubilee mwaka Mkristo peke yangu. Hiyo ni hotuba makafiri wa nchi hii hawatoicheza tena kwenye vyombo vyao vya habari. Timu ya wazee wa Tabora hawana Mkristo, wana Galmano Pacha. Waislamu watupu, nimewataja kwa uchache wao. Nyerere hana Wakristo wenzake, ana Waislamu watupu. Dar es Salaam kule anao kina Mzee Jumbe Tambaza, anao kina Suleiman Takadiri, anao kina Haidari Mwinyimvua, kina Mzee Mshume Kiate. Mkristo ni John Rupia. Anasema Mkristo peke yangu. Kwa nini Wakristo hawakushiriki kupambana na Mwingereza? Kwa sababu wao Wakristo dini yao ndiyo dini ya mkoloni. Kupambana na mkoloni ilikuwa sawa na kupambana na dini yao, wakakimbia mapambano. Naelewa vizuri? Waislamu wakapambana. Kwa hiyo wazee wetu hawa Waislamu ambao tunawataja sawa sawa, kwa nia njema na kwa juhudi za kujitolea, hawakujua wanapambana na mfumo wa dunia. Mzee Bilali Rehani wa Ikela hakujua anachopambana nacho ni mfumo wa dunia. Naelewa vizuri ba? Dola za Ulaya zimetengeneza mfumo wa dunia, wa dunia. Ilikuwa ni mfumo umewekwa, unasimamiwa, dola zinasimamia. Kwa hiyo Ukristo ukawa ni dini ya serikali, na kwa kuwa ni dini ya serikali, ndiyo maana leo tunazungumza tatizo kubwa la nchi yetu ni mfumo Kristo. Na hata hapa nazungumza Waislamu, bila shaka yoyote dini ya serikali yetu ni dini ya Kikristo.
Sisi hatutawaliwi na vyama vya siasa. Tanzania hata sasa ninapozungumza inatawaliwa na mfumo Kristo. Ukristo ni dini ya serikali ya Tanzania. Sasa ilobakia huku mbele nitaeleza ni Waislamu kutiwa mchanga wa macho tu. Unaambiwa hii nchi yetu wote, wengine wanapumzika Jumamosi, wengine Jumapili, Waislamu Ijumaa wako kazini, uamue ukasali au ufukuzwe kazi. Unanielewa sio? Alafu naambiwa nchi yetu wote. Mwingine ana ubalozi wake wa Vatikani hapa, wa Baba Mtakatifu hapa, mwingine hatakiwi kuwa na kazi. Halafu naambiwa nchi, taeleza mbele kwa kina zaidi. Nataka Muislamu unayenisikiliza usiwe na shaka, hili sisi tunaweza kulitetea. Ndio maana tangu tumeanza kuliongea hatukamatwi, hawawezi kutukamata. Linawauma, lakini gumu hili. Tanzania, we Muislamu ondoka hapa, usidanganywe, dini ya serikali ni Ukristo. Sasa ukiambiwa serikali haina dini, we